Yes, unaitazama NY TV mtazamaji, na mimi ni Messi Malio. Hapa tuko jijini Arusha na NY TV leo tuko na mtu ambaye ni wa muhimu sana. Tumekufanyia surprise mtazamaji wetu wa NY TV. Tuko na mama yetu Linda Kimaro, mkurugenzi wa kwanza kabisa wa WWK, huyu ambaye alimwachia kijiti Mama Lydia Materu. Mama huyu atakuwa ni mama ambaye ana mambo mengi mazuri pengine ambayo hujawahi kuyasikia. Kama ambavyo wahenga wanasema jungu kuu halikosi ukoko. Kwa hiyo tutasikia busara za mama, tutasikia hekima zake, atakuwa na maneno mengi ya kuzungumza katika uongozi wake toka ameanza kutumikia WWK kwa kipindi hicho ambacho amepokea kijiti. Lakini tutasikia mengi pia akitueleza baada ya yeye kuachia kijiti, bado anaendelea kumtumikia Mungu na mpaka hapo alipo bado anaendelea kumtumikia Mungu akionekana bado ni kijana, akiwa bado ni mzee lakini bado anaonekana ni kijana akimtumikia Bwana Yesu. Leo tumefika hapa NY TV mtazamaji, tumefika hapa, tuko ofisini kwake Arusha, na hapa ni Calvary Temple, kanisa ambalo anaabudu yeye. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Hongera sana kwa utumishi.
Nashukuru sana, Mungu amenisaidia.
Amen. Naona Bwana anaendelea kukufanya kijana.
Ana, kwa Yesu tunakuwa vijana.
Hebu tusikie busara za mama, tunatamani kusikia mengi. Mtazamaji ambaye anakutazama, pengine mwingine anaweza akawa anakutazama kwa mara ya kwanza, hajawahi kujua mkurugenzi wa kwanza wa WWK pengine ni nani, alianzia wapi. Tusikie kidogo, tuambie historia yako ya uongozi ilianzia wapi. Karibu sana.
Asante sana sana. Mimi naitwa Linda Wilson na pia nimeanza kutumika na idara ya wanawake tangu mwaka 1900 hasa hasa ni 63, 65, lakini 66, 65 mpaka 66, 67 nilikuwa nafanya na wanawake wa kanisa la nyumbani, tuseme la nyumbani kule Moshi vijijini huko Machame, lakini 66 tukahamia Moshi ili kuchunga kanisa la Moshi mjini ambalo lilikuwa halina mchungaji. Kwa hiyo tumekaa hapo Moshi kwa miaka 15. Na hizo siku zote 66 mpaka 70 niliimarika sana katika kutembelea makanisa machache ya karibu karibu, kwa sababu siku hizo TAG haijawa na makanisa mengi. Kwa hiyo nilikuwa ninatembelea hata kanisa moja, kwa mfano Arusha ni mkoa, lakini kanisa lilikuwa hili tu. Kwa hiyo ningetoka Moshi nije kutembelea hili kanisa tu kwa ajili ya kuanzisha idara ya wanawake.
Kwa hiyo wazo la kuanzisha idara ya wanawake lilikujaje kwako?
Wazo la kuanzisha idara ya wanawake ni kwa sababu niliona hitaji. Niliona hitaji kwamba wanawake wengi kanisani hawafanyi kitu maalum kuonyesha kwamba wanawake wapo. Hawapeleki ushuhuda, hawana huduma za mikono, kazi za mikono, hawatembelei wenzao huku wenye mahitaji. Ni mpaka mchungaji mwenyewe afanye kazi hizo zote. Nikaona kuna hitaji la kuanzisha huduma ya wanawake ili tuweze kutembelea wanawake, kusema nao, kuwasaidia wahitaji, kuwaombea. Basi nikaanza hivyo na makanisa machache na nikaendelea.
Sasa kuanzia hapo sasa, wewe sasa ukiwa ndo mwanzilishi, uongozi ukaanzaje kuanzia hapo mpaka ikafika ngazi ya taifa?
Mwaka huo wa 73 nilichaguliwa, walishanifahamu kuanzia miaka ya nyuma, kwa sababu zamani labda niseme kulikuwa na hali ya watu ya upendo zaidi, viongozi kutembelea makanisa hata kama ni mbali. Nakumbuka hata sisi wenyewe nilikuwa hapa nikiwa Mimi na msichana mwingine mmoja, lakini tukisikia tukio kama semina tu ndogo Moshi, Kilimanjaro, tungeenda. Hata hivyo pesa haikuwa nyingi kama sasa. Lakini sababu ya kunifahamu mimi zaidi ni kwa sababu viongozi wangekuja wasaidie kanisa la Moshi, waende Machame. Masama ndio kanisa la kwanza la Kilimanjaro la TAG.
Oho, lilikuwa kule Masama Machame.
Masama Machame.
Moshi.
Ambapo askofu wetu wa kwanza Emmanuel Lazaro ndipo anakotokea. Yeye Mungu alisema naye kama ilivyo ushuhuda wake, kama umesoma kitabu chake. Mungu alisema naye kwa ajili ya kupeleka habari njema kwa watu wake. Kwa hiyo alianza katika nchi yake au maeneo yake. Yeye ni wa Masama Machame. Na sisi tukamfahamu wakati anaenda kuhubiri huko na huko. Alafu bahati nzuri mume wangu ni kama binamu yake, kwa sababu akaanzisha kikundi cha wale ndugu zake waliookoka ili wamsaidie kwenda kuhubiri, kushuhudia huko na huko na kufanya mikutano nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo mmoja wapo akawa ni mume wangu siku hizo akiwa kijana. Na kwa kweli amezaliwa na ndugu wa mama yake Lazaro. Kwa hiyo sisi ni kama binamu zake. Kwa hiyo akawa na kikundi na kikawa kinamsaidia sana kwa maombi, kwa kupeleka ushuhuda, na hivyo ndivyo kanisa hilo lilivyoanza. Likaenea zaidi maeneo ya Kilimanjaro baadaye. Kama baadaye likaenea Sanya, baadaye likaenda Marangu, baadaye likaenda Ugweno ambako mimi nimezaliwa. Maana kama nilivyokuambia mimi si Mchaga kwa asili. Ndipo nilipozaliwa. Na kila mahali mtu ametokea na ndugu zake hawajaokoka, tungepeleka hicho kikundi. Waende kushuhudia pale, waombee watu nini. Basi kabla ya hapo nilipookoka mimi mwaka wa 60, nilienda kumshuhudia mama yangu akaokoka na wadogo zangu 6 nyuma yangu. Mdogo wangu wa mwisho huyo wa 6 alikuwa mdogo zaidi, lakini nilihesabu wameokoka wote kwa sababu walinisikiliza kwa moyo sana. Kwa hiyo wakavutwa, wakaokoka. Mama yangu aliokoka usiku huo nilipofika. Ni kama ni huo mwaka wa 61 mwanzoni nilipofika. Na kwa hiyo wakaendelea. Na siku hizo sasa tukampeleka Lazaro na kundi lake awaombee watu wa jamaa zetu, kwa sababu wengine wana roho mbaya zile za giza bila kujua. Wana dini kidogo lakini bado wamefungwa na mambo ya utamaduni. Ni kama tunavyoona kwamba watoto wana ni be affected zaidi kwa mambo hayo kwa sababu wanaitikia. Na kwa sababu hiyo tukampeleka ili awaombee, kwa sababu wengine wamekuwa na hali kama hizo tunazoziona sisi tuliookoka sasa. Maana niliporudi ni rafiki zangu wawili waliokoka, kwa hiyo walinitia moyo tuende tumpeleke, tumuite aje ahubiri kwetu nako. Alipohubiri huko watu wakaokoka na wakatokwa na nguvu za giza. Kwa hiyo ndipo kanisa likaanza huko kwetu. Tunahesabu kwamba ni wilaya ya Mwanga, ni tarafa ya Ugweno, lakini sisi kijiji chetu ni Vuchama. Huko ndiko nuru imeanzia sasa.
Katika kipindi chako cha uongozi wa WWK, ni najua ulipoanza, sijui kama mlianza ngazi za sehemu, jimbo labda.
Kanisa moja, kanisa la mahali pamoja, tukawa tunafanya na wamama wachache wa kanisa hilo. Alafu baadaye nikaenda kuwatembelea makanisa ninayosikia. Mume wangu kama mchungaji ananiambia ungeenda na pale uwafundishe, ungeenda uwafundishe.
Na wakati huo uko peke yako au uko na msaidizi sasa ambaye anakusaidia kwa maana ya makamu sasa?
Bado sijaanza kuwa na msaidizi kama hata kwa section au kwa kanisa. Ni wale wa kanisa la mahali pamoja.
Tu ndio hao ndio uko nao.
Kama wengine wangekuwa na uwezo ningewachukua tuende mbali kidogo, lakini si rasmi kuenda mbali kama mimi. Baadaye Roho wa Mungu akanihimiza sana kwamba hata nikienda mbali bado naweza. Nikawasaidia kanisa lile, na mara nyingi walikuwa wananisaidia nauli kanisa langu au mume wangu angenisaidia nauli, nikaenda nikarudi, nikaenda nikarudi. Basi nikaona naweza. Baada ya 73, hiyo 73 ndipo uongozi uliponifahamu zaidi. Wakahitaji kuwa na idara
Rasmi sasa.
ya wanawake. Basi ndio wakanichagua, kwa sababu yule mama missionary aliye tuliokuwa nikienda mbali kidogo tunaenda naye aliitwa Mama Ford, Glenn Ford, ndio tulikuwa tunaenda naye, kwa sababu walipenda sana kutembelea mahali pameanza kanisa. Wao walishika kama jimbo, kwa hiyo wangetembelea mahali pale, wanamwona mwenyeji ana juhudi, wakaja kufanya na kuanzisha idara ya wanawake, wakafanya pamoja na mimi. Kwa hiyo mara nyingi nilitembea nao. Ndipo hiyo 73 nikachaguliwa kuwa kiongozi wa wanawake wa taifa.
Na wakati huo uko na msaidizi, makamu alichaguliwa, wewe ni wewe mwenyewe?
Tulichagua pia mimi mwenyewe na pamoja naye tulichagua viongozi, mweka hazina na katibu. Katibu alifanya nafasi, mweka hazina yupo na yeye katibu. Tulikuwa na msaidizi baada ya miaka miwili ndio tulimpata, lakini tulikuwa na kamati nzima yenye katibu, mkurugenzi, mweka hazina taifa na katibu na msaidizi. Na msaidizi alitoka kanisa la Kinondoni, Revival Church.
Kinondoni Revival Church. Okay. Wakati huo akiitwa mama nani?
Huyo mke wa mchungaji Mama Askofu Swai, siku hizo akiwa mchungaji Swai.
Natamani kujua changamoto mama ambazo ulizipitia katika uongozi kwa kipindi hicho mpaka unakuja kuachia uongozi. Ninajua kipindi cha uongozi huo kuna mambo mengi, uongozi una mambo mengi na ndio umechaguliwa kwa mara ya kwanza. Tusikie labda ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo na namna gani uliweza kukabiliana nazo.
Kwa kweli kitu huduma au idara hii ya wanawake ina changamoto nyingi. Kwanza kubwa ni changamoto ya kuacha watoto wangu. Bado ninaendelea kuzaa watoto. Kwa siku nyingine ningeenda mkutano mkuu na mtoto tumboni, au ningeenda na mtoto, nimeenda na mtu wa kunisaidia, au mara nyingi zaidi nilimwacha kwa mume wangu akanisaidia wiki nzima hiyo kumtunza mtoto, nimwelekeza. Mimi ni mtu ninatafuta sana kujua vitu. Kwa hiyo manesi walinisaidia kwamba ukiacha mtoto lazima ufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo namwachia baba mtoto na wale watoto wakubwa kidogo. Hasa mtoto wa tatu na kuendelea ndio niliokuwa nimeanza kuacha mtoto. Mtoto angebaki na baba, na baba akamtunza vizuri tu kwa wiki, nikarudi. Kwa hiyo changamoto ni safari na kuacha watoto, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye tulifanya naye asiyekuwa ana watoto, ana familia. Kwa hiyo wengi walikuwa na hiyo changamoto yangu, ingawaje wengine hawana watoto wengi. Basi kwa hiyo hiyo ni moja. Changamoto nyingine ni safari. Tungeweza kwenda safari, hakuna gari letu wenyewe. Siku ambayo tumeenda mkutano wa taifa, ndio missionary mke wake angenichukua kwa ana gari yake, kwa sababu viongozi wa missionary walikuwa wamewekwa kwamba akija Arusha akakaa Arusha au akakaa Moshi, ameshika hiyo sehemu yote. Kwa hiyo kama huyo ni missionary wa Northern Province, ni jimbo, anashika Tanga, Kilimanjaro na Arusha. Kwa hiyo mke wake angekuwa kiongozi wa wanawake. Taifa zima nilianza 67. Nani? 77. Sana sana kama tulianza kufanya naye kidogo, anaitwa kabla ya Mama Ford sasa, Anaitwa Mama Beggs. Mama Beggs ni missionary wa kwanza kuja na mume wake Tanzania. Kwa hiyo nilipochaguliwa, alipokuta ninafanya kazi hii ya huduma hii ya wanawake, yeye alikuwa Mbeya. Kwa hiyo akaniita twende tukaanze kufanya naye pale anizoe, alafu tuje Dodoma tuanzishe taifa wanawake. Tukafanya hivyo, tukaja Dodoma, tukahubiri mkutano wa kwanza, tukaanzisha lile kanisa la Dodoma la mjini kama mnalifahamu, ambalo sasa linaongozwa na mchungaji fulani Masai. Na tukaanzisha hilo kanisa kwa mara ya kwanza karibu na ile andaki linatenganisha kanisa na hospitali ya serikali. Tukaanzisha mkutano wa Injili, tulikuwa tunafanya hivyo. Tunaanzisha mkutano wa Injili kwa sababu mimi moyo wangu una uinjilisti zaidi, na yeye moyo wake ni wa kusaidia wanawake. Kwa hiyo tukaanzisha mkutano ukaisha, pale pale tukaanza kanisa. Na pale pale baada ya umishonari kufahamu hivyo tuliofanya naye, kwa sababu ni mke wa missionary kiongozi, akasema kwamba Mama Linda Wilson angeweza kuchaguliwa kaongoza wanawake wa Tanzania kwa makanisa yetu ya TAG. Hajawa mengi, lakini ndivyo nilivyochaguliwa kuanza makanisa yetu. Rasmi ilikuwa hiyo 73 kwa taifa.
Ukiangalia WWK ya mwaka ule ukaanza kuilinganisha kuikompea na sasa hivi, unaona kuna mapungufu gani au kuna vitu gani ambavyo unaviona kipindi kile vilikuwepo sasa hivi havipo, kuna vimeongezeka labda au kuna vimepungua?
Wakati ninafanya na wamishonari, baada ya Mama Beksi ndio wakaja wamishonari wengine. Kama baadaye aliondoka nikabaki na Mama Ford. Baadaye nikafanya na Mama Harris aliyekuwepo, na baadaye mwingine na mwingine. Kuna WWK ya siku zile, hasa ninapofanya na wamishonari, kulikuwa na upungufu kwamba wanawake kama wao wanawake wa kimishonari ndio wanafundisha, jambo la lugha lilikuwa linawafanya wasipate kila kitu kinachosemwa, ni mpaka watafsiri. Actually hata mimi mwenyewe kunikubali kuwa kiongozi wa wanawake ni kwa vile pia nitafanya utafsiri kwa wanawake wa kimishonari waliokuja. Kwa hiyo kulikuwa na udhaifu huo, kwa sababu si tungefanyia mkutano mkuu kwenye siku za mkutano mkuu wamama hao wangefundisha, lakini huko kijijini, je, kuna mafundisho mengine wasingepata. Hata hichi kitabu chetu cha WWK kwa vile hakipo walipokiweka, niliona hawakukiweka vizuri. Kwenye miaka ya 78 nikakibadilisha na kamati yangu, tukabadilisha, tukaweka picha za aina nyingine na maneno mengine ya msingi ambayo yangewasaidia wanawake. Kwa hiyo upungufu kidogo ulikuwa swala la lugha kule mwanzo, lakini baada ya hapo, kwa sababu walikuja ofisini kwangu baada ya Lydia kuchaguliwa na baada yake mwingine wakaja kuchukua zile masomo yangu niliyokuwa nafundisha na vitu vingi vingi vya msingi na vitabu vyangu. Kwa hiyo WWK kama inafanana, unakuweko udhaifu wakati mikutano haifanyiki kila mahali wakati ule. Lakini
Ukiangalia, ukizungumzia kwenye upande wa mwitikio mkubwa kwa wanawake, mguso wa wanawake wa kipindi kile na sasa hivi.
ukweli ni kama vile kazi inakuwa ile ile, lakini uongozi unatofautiana. Mwitikio ni ule ule. Sema siku zile hatukuwa na mikutano ya jimbo, mikutano ya section, ni taifa tu ndio tutakutana wote. Kwa hiyo hii haikuwepo.
Section jimbo hilo ilikuwa
Baada ya Lydia ndio ikawepo mikutano ya jimbo. Bado kuna udhaifu kwamba si wote watafika jimbo, kwa sababu imagine jimbo ni kama kwetu ingekuwa ni kama kanda, lazima wawepo wanawake wa Tanga hata kama ni makanisa mawili, lazima wawepo wanawake wa Kilimanjaro ikiwa tumefanyia Arusha, na wale wa missionary walipenda Arusha zaidi. Lazima kuwepo pia na wanawake wengi wa hapa Arusha, Babati, Mbulu na Manyara, maeneo mengine hakujawa na jimbo la Manyara, lakini tungekuwa na kanisa moja mahali, lazima wanawake hao waje, mama mchungaji na wanawake wawili watakaowakilisha. Kwa hiyo hiyo ndio ungekuwa tu mwitikio unakuwa kwamba si wote, lakini sasa hivi hakuna shida, wanaweza kuhudhuria wote.
Ni kitu gani ambacho mama unajivunia kwenye uongozi wako toka umeingia kwenye uongozi mpaka ukaja ukaacha na kwa WWK bado nakuona bado unaendelea kumtumikia Mungu? Ni kitu gani ambacho unajivunia ambacho unasema mimi kama Mama Linda Kimaro sitalisahau?
Mimi Mama Linda sitakaa nisahau kwa kweli mwitikio wa wanawake na kuhudhuria. Wengine walikuwa wanapata shida, lakini nafurahia sana jinsi wale wanawake waliokuja kunisikiliza walivyokuwa wanapokea, wanakubali, wanaona ni sawa, kumbe tungejifunza hivi, kumbe tungejifunza. Kwa mfano mimi niliweka huduma mbalimbali, huduma za kufundisha na huduma za kutembelea na huduma za maombi na huduma za kazi za mikono. Na hiyo niliiweka kimaalum kwamba ni mwanamke angeweza kufanya vitu vya kazi za mikono, hasa tukikumbuka Deborah Dorcas, tukikumbuka wanawake wa mithali walivyofanya. Basi nilipenda wanawake wafanye vitu ambavyo hata ikitokea sherehe fulani tunaenda kuviuza au tunavikuza kwa bei rahisi ili watu wavipate, waseme ni kazi ya WWK ya TAG. Nilipenda sana. Vitu vingine vilivyokuwa vinanigusa ni ile roho ya maombi ya wanawake. Wanawake waliitikia sana kuhusu maombi.
Okay, kwa kumalizia kabisa mama, natamani uzungumze neno kwa mwanamke ambaye anakutazama sasa hivi, lakini pia kwa viongozi ambao sasa umewaachia ambao ni watoto wako. Sasa tuko na mama yetu sasa hivi ambaye ni mkurugenzi wetu wa WWK Faraja Hamul. Tusikie neno la kwako wewe la busara, la hekima. Unazungumza neno gani kwa wamama hawa ambalo litaendelea kuwapa na kuwachochea ule moto wa maombi usizime kwao?
Ukweli neno ambalo nalikumbuka vizuri, ambalo kila wakati walipotaka ushauri kwangu niliwakumbusha msiache hili, ni neno la kumtafuta Bwana, kuomba, neno la maombi, kumtafuta Bwana. Lakini pia nimekuwa nikiwahimiza kuhusu ushirika, ule ushirika kwa viongozi na ushirika kwa wanachama katika WWK za kila kanisa. Ushirika, usikosekane ushirika. Lakini pia niliwashauri kuhusu kila wakati wa mikutano, na nakumbuka sana, kila wakati wa mkutano tusikose mchungaji mwakilishi kutoka kanisa au kanisa moja au la section kama mwangalizi, au tusikose kiongozi kama wa jimbo, maana sasa hivi kuna majimbo, ambaye atakuwa anajua, anaelewa pale pale kimsingi wa mikutano kwamba wamesemea hivi hivi. Sio tu mpaka akasikie kiongozi wake akirudi na kusema ni vizuri, lakini pia apate neno letu, walikazia hiki, walikazia hili, kuomba na kuwasaidia wahitaji. Na hasa hilo tulikuwa nalo sana, kuwasaidia washirika wa kanisani wenye mahitaji. Ingawa tukipeleka injili, nilikuwa ninawaambia hivyo pia kwamba wasiache kuwasaidia wahitaji kwa sababu ya maisha ya nyaraka nyingi za neno la Mungu za mitume zinaweka hilo neno kama ni moja ya huduma. Tusiache kuwasaidia wahitaji na kwenda kuwatembelea wenye shida. Na mara nyingi nimewahimiza wakaja na vitu baadhi, nguo chache za watoto wakati wangu.
ili kwamba tukipata wahitaji tuwasaidie kutokana na huduma yetu kama idara. Na kwa hiyo jambo la kuwasaidia wahitaji, jambo la maombi, jambo la ushirikiano na jambo la kutaka mwakilishi, kiongozi wa kanisa kuja kukaa nasi. Na ndio sababu mpaka sasa tukiwa na mikutano lazima askofu wa hilo jimbo au hiyo section anakuwa ndiye anafungua. Na mara nyingi wanapenda mafundisho yetu kwa sababu tunajua katika makanisa yetu, na naamini sio yetu tu, wanawake ndio wengi. Kwa hiyo mchungaji akikumbuka jinsi ambavyo wanawake ni wengi kanisani, na hasa kwa siku hizi, angependa kuja kusikiliza, mkuu wa jimbo asikilize hata siku ya kikao chake au mkutano wake, aseme direct alisikia akiwekea mkazo hili na hili, na atambue kwamba wanawake wana hilo, wamefundishwa, sio tu wameshirikishwa, wameambiwa, lakini wameshiriki. Wamefika wakashiriki, wakajua kwamba lazima tuombe. Wakati huu tuombe jambo gani? Wakati huu tuombe jambo gani? Na ule ushirika wao wa pamoja pamoja wa kanisani wanawake kama wanawake, na kumshirikisha mchungaji, mpaka leo wanaendelea nao, kuanzia kanisa la mahali pamoja, baadaye section, baadaye jimbo. Naona kama wanaendelea. Hilo jambo ni la muhimu sana, ili idara yetu ya wanawake, kwa sababu ndio yenye watu wengi makanisani, wanawake wasiwe usumbufu katika kanisa, au tusimwachie mchungaji kazi ngumu peke yake.
Mama, nikushukuru sana, Mungu akubariki. Mtazamaji, nilikuwa na mama yetu mkurugenzi wa WWK wa kwanza kabisa, Mama Linda Kimaro. Amezungumza mengi ya busara ya kukuasa wewe mwanamke, lakini pia amekazia maombi ambayo ndio silaha kubwa iliyomfanya akaweza kufika hapo alipofika mpaka akaachia kijiti, lakini mpaka sasa bado hajaacha kuomba, bado anaendelea kumtumikia Mungu kwenye kuomba, lakini pia amehimiza wanawake kudumisha ushirika, lakini pia kukumbuka wahitaji. Kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini nikusihi wewe ambaye hujasubscribe channel yetu ya NYTV ufanye hivyo ili uweze kuhabarika na channel yetu. Mimi ni Messi Malio, asante kwa director ambaye pia anahakikisha anakuletea habari hizi na uendelee kuhabarika pamoja nasi.